Aje wadau.
Aje aje.
Aje. Inakuaje? Round 2, si ndio?
Ishakuwa. Round 2 manze. Walai walai walai, wiki imekuwa fresh.
Majamaa. Karibuni bana jo.
Kabisa. Tunashukuru hiyo show Osto inasonga kusonga manze, tufike 10K.
Mwana
10 tu
Kabisa.
10 tu.
itatufurahisha
Na hadi si 10
10.
10K views.
mbao iko sawa mazee.
Mbao iko on.
Si ndio?
Ah, iko fiti.
Wacha ifike salasa.
Wacha ifike mbao.
Wacha ifike salasa.
Ifike salasa tu.
Ama 40.
Hatutaki mob tu.
Wacha chwani.
Chwani?
Chwani.
Chwani.
Nimeona wasee mazee wanajaribu kupush pale.
Osto anawafurahisha kwa hiyo video. Alisema ufinye tu hiyo link.
Bana.
Shida yake ni yeye ni wa Chelsea, lakini hatutaongelelea.
Kuna vitu hawafai kusahau. Wacha Onesa tuambie sahau kufanya nini hapo hivi.
Ati?
Wasisahau kufanya nini?
Bonyeza manze.
Bonyeza.
Bonyeza. Si ndio subscribe bana. At least before mwaka iishe tukue 1K.
Bonyeza mazee.
Tutafika mazee.
Tashukuru sana, si ndio?
I hope Kenya imekuwa fresh.
Imekuwa fiti, imekuwa tamu.
Imekuwa on.
Tunashukuru God maana siku zote.
Mazee mi yangu imekuwa bad jo.
Rada?
Ijakuwa fiti.
Una kierere hata tuja kuintroduce.
Ah, mi yangu imekuwa bad.
Kierere ya Mkisii. Si Mkisii.
Mkisi.
Wakisii walinibash.
Unapenda Wakisii.
Walinibash.
Nini? Kila saa Mkisii, Mkisii, Mkisii mgani wewe unaona bro?
Jamaa
Wachana na sisi, wachana na sisi, usitusomee kwa show.
amecrash wa Kisii mazee.
Wanasema ngaje tena bwachana na sisi.
Wakire, wakire.
Hao majamaa wakiita handkerchief unajua wanaita aje?
Wewe unaweza iko wapi katika kuchukua? Lakini ngoja bro, umesema? Umesema.
Unataka handkerchief.
Karanga kuchukua.
Unajua si ati kwa tribal ama nini. Wase hata wakiwa mabeshte, yani hata wakiongea unacheki like wakiongea unaweza dhani wana argue.
Na wanakuwa kama entertainer.
Na sasa na unajua unaweza dhani wana argue lakini wanafurahishana.
Wanakuwa kama entertainer.
No, majamaa chana.
Wasichana ujinga ujinga, wacha ujinga bwana, wacha ujinga.
Ah, unampiga bwana.
At least unaweza pata ni ngoma wanatu.
Manze, mi by the way ningeamka nipate nimezaliwa Mkisii.
Ni ngoma tu.
Lakini kuna wakisima jamaa wangu sana.
Wakisii.
Kiazala. Kiazala Mojeje.
Kiasa, ni muri wako mbaya.
Wale ma comedian.
Majamaa wana vibe.
Wakisii hukuwaona,
Wakisii
Wazee.
hukuwaona, hukuwaona.
tunawapenda, iko sawa.
Hatuwezi ishi bila majamaa.
Unajua kaa kuna Wakisii hatuwezi bambika jo. Hatuwezi. Watu wako kama entertainer.
Lakini nilisikia wanapelekwa nchi yao.
Nchi yao gani?
Flaqo amewajengea nchi.
Wewe wacha.
Uliona venye Flaqo aliharibu mambo yake. Ongea Kisii.
Flaqo, Flaqo wataki ileta shida, ileta shida, ileta shida.
Ishakaa mbaya majamaa.
They went bananas in that story bana. We, ilikuwa noma.
Waliwet ndizi.
Lakini acha niseme kwa hizi tribe zote, kuna ile tu tribe moja tu tubamba. Si Mkamba, si Mjadhe, si Mlunje. Hebu niambie Said Dagi, kuna beshte yangu anaitwa Dagi. Huyo jamaa anaweza muua na kiroma jamaa. Huyo jamaa hudishi anything. Unaona? So huyo jamaa
Anakula mpaka kona.
Ushaona Mluya anatapika?
aje?
Hiyo ni con man.
Ni mbaya bro. Hebu niambie ati Mlunje unampata analamba nini? Glucose.
Analamba glucose.
Si alambe unga. Heri alambe unga.
Afadhali alambe unga mtu wangu.
Juzi nilisikia kwa redio mazee. Mlea fulani walikuwa wanapatanishwa.
Karibia mic upatanishwe.
Sijazoea hizi vitu mazee.
Patanisho na mic, acha ujinga.
Karibia mic, acha
Nipatanishwa na Mike.
Patanisho na mic.
ujinga.
Wale jamaa, ulisikia huyo jamaa alikuwa anasema aje?
We sound engineer atakutoa nje.
Ati Pepsi leo utanilambeko mtomo. Hivyo anaomba kisi. Utanilambeko mtomo. Na kabla hiyo unajua mwingine alisema aje?
Utanilampeko tu.
Walikuwa wanapatanishwa akasema, Kiti, mimi nakwambia wewe ukiwa hapo na Coast. Si mbaya mimi kurutiana na wewe chama, lakini mwambieko kama atonge sako tu ka shot moja, mimi naweza ruti. Chumi nalala vibaya.
Kuna place niliona
Lakini big up mazee
Bro,
inasema
Walunje jo.
patanisho bro, mi by the way, saa 2 sishikangi simu. Unajuanga saa 2.
kuna part niliona inasema we kudate Mlunje, we jua tu uko na risk place. Juu anytime umemwacha hivi asubuhi usishike call yake asubuhi.
Lakini unajua Waluo by the way kuwa loyal to their 3 wives.
Utashtuka uko patanisho bro. Sana. Sana sana sana.
Lakini wanasaidia ekonomi ya Kenya. Unajua Walunje ndio wakikuwa shamba boy huko ndio unaona siku hizi majoroge zinakaa Waluya.
Lakini si Waluya tu wanakuwa shamba boy.
Kuna Wanjoroge wengi bwana wanakaa Wafula huko nje. Sio ni watu wa Walunje.
Wafu?
Wazee msinisu. Si hao ndio walituambia wanaume wao wafanye ile kitu ni changa.
We imagine Mkamba nini limshika akasema baiskeli itwe Kisululu.
Kisululu.
Ati baiskeli inaitwa Kisululu.
Kisululu si kitu ya kusaidia.
Barabara na mwinito balabala balabala.
Hiyo alikuwa tu lazy yani.
Ushaisomewa namba na Mkambezi? Ngoja, ushaisomewa namba na Mkambezi?
Silo safi.
Zilo sembe ni?
Anzilo zeveni.
Ndlindli?
Kwani unielewi?
Ndwendli?
So, unajua inakwambiaje?
Tuende
Inakwambia as in tuna need each tribe manze. Wote tu ni ma entertainer bro.
Si hata
Like
Ujiongelea tribe ya huyu jamaa.
entertainer like afu inakuwa fiti.
Tribe ya huyu jamaa.
Tribe yao jamani mafromba anya.
Inakuga
Kuna time nimeona tu mdem alikuwa anatembea bro. Sasa unachiki hapa nyuma isha, yani dondosea jo. Ni Nairobi ni Mombasa.
Hadi nyuma imekubali.
Hey, bro, acha nifike mbele. Sasa unajua lazima tu mcheki hivi.
Ah, usikue hivyo.
Twende twende te. But iko sawa.
sura inakaa Madollar.
Nyuma ni Vera.
Nyuma ni Vera, mbele Madollar.
Kujua kwa dada ya huyu jamaa.
Hizi ni gani? Hizi ni gani?
Hakuwa dada ya huyu jamaa.
Dada yake pia anakaa hivyo.
Sasa dada yangu ni Miss Kenya, bro.
Hebu shika, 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 shika.
Miss Kenya.
Haiko sawa, mwanzo nampenda jo.
Miss Kenya.
Lakini nilisikia unacheki hao mademu hiyo aga wanaringia hapa. Kienda Nyanza manze class 4 ako nayo. Na sumbuliwi.
Lakini ume notice asi huwaga na mfumo mafurumba anya unapata ako na confidence kuliko msi ako na degree.
Ah, usikue hivyo. But hiyo ni overall mademu. Si kutoka kwa kina huyu jamaa. Mademu wote tu. Manze like confidence wako nayo jo.
Msi unaweza pata msichana ako na
Lakini nikuulize wewe kama mwanaume unapendaga flat tummy?
nasikia kama kuna venye yako katumbo fulani kana kuwaga kana kautamu.
Like ni inakuwaga necessity, like ukisema mimi mtu nataka kudate lazima akuwe na flat tummy.
Na vitu zingine si necessary.
Juu kuna kitu mademu hujipea pressure, cheki mademu.
Bro, hiyo ni kama kupeana ultimatum. Hiyo ni ultimatum.
Mi bora tu dem anaweza fanya hivi kidole iende nyuma hivi, unaona?
Vitu zingine si necessary.
Mi sikuangi complicated, bora kidole inaenda hivi.
Ate?
Bora kidole inaenda
Uko sure ni kidole unamaanisha?
na ujinga. Bora tu anaweza like unacheki vile anafanya hivi. Like anaweza kuwa na hiyo attribute.
Lakini bro, ukifanya kidole unamaanisha ngoja, ukifanya kidole unamaanisha
Sasa
Like akue wewe huwezi elewa.
so hizo ziko under virtues ama values wa jameni. Huyu jamaa pia
Lazima hii ni podcast gani bana?
ati lazima afanye hivi.
Mic check mnikamie bana. Hii podcast haiwezi.
Nini? Tutaambia host kama kwambia enda home.
Enda home.
Toka.
Anyway, haina pressure, haina pressure. Ulicheck ule Mchinese mwenye alideal na ule jamaa wo, alikuwa ni Mluya ama ni Mjaka?
Huyo bro, hata ukiona sana huyo ni mlunje jo.
Jamaa alipigwa mavideo.
Okay, hata kama si mlunje.
Huyu jamaa alionwa wo na Mchina.
Mchinku. Na venye wachinku nasikia ngani wa bado wanapiga ma 720 mbaya.
Aliona wo na iko hiyo video aliona wo na Mchina, la hiyo video iko fake.
Haikuwa fake.
Msee alikuwa anarusha mateke, msee
So
Najua pia ma editors
anachonya
unajua
wanafanya mboka fiti huko nje.
anampiga.
Uko sure haikuwa edited?
China tumezoea vitu ni fake. China tumezoea.
Lakini hizo mateke hazikuwa fake.
Hiyo haikuwa fake.
Acha kunikopi Ones bana. Hizi vitu za welding huyu ni nini lakini? You look up to me.
Azi, no hawezi kuwa role model bana.
Huyu jamaa ni role model.
Eri mingi.
Lakini hapa kwa ndemu ndo azikam.
Huyu jamaa naye asikuwe role model.
Kamera iko wapi? Kamera iko chini.
Sikiza, kabla nini hiyo ya mchinku, mimi acha nikwambie mbona mimi siwezi advise.
Na Madollar uongee tu vizuri. Unaongea na soprano bana.
Na ameinuka inuka, msolombo ndo bigi nini?
Na kinaongeza. Mimi nasema nini, tulia. Kula pause.
Manze, acha nitulie majamaa.
Kuwa na ile aura.
Okay. Wale wanatuona manze. Mimi na advise huyu jamaa wangu.
Mimi ama huyu?
Wewe na kuadvise huyu jamaa siwahi kuwa nini wako. Don't look up to him.
Thank you. Mi hujuanga, mi hujua.
Usiwahi jaribu. Kama saa hii, unajua mimi nimedungia huyu jamaa. Nikamwambia mimi nakamnadinga.
Ngoja hata tumalize story ya mchinku. Ulikuwa unabonga story ya mchinku.
Lakini hiyo make sure tu nimekuambia manze.
Hiyo najua mimi mwenyewe namshtua, tumalize ya mchinku.
Mimi sipendi kufuatilia huyu jamaa. Sipendi kufuatilia huyu jamaa.
Huyu mchinku ulicheki alipigwa wo, alafu huyu mchingo akakuja ku apologize.
Niko na uchungu.
Lakini but mi na feel like kenye ili drive ule jamaa ku accept your apology ni poverty. Poverty is the enemy.
So alikanjwa.
Juu unacheki hata dignity yako kanjwa, alipatiwa tu pole, anaendelea tu na kazi pale kwa Mchina.
Kapewa rwabe za mafuta.
Si alipewa rwabe ya kula hapo mauji nini.
But bro, unacheki in real sense hiyo kitu iko ni bamba.
Mabievaje kaonesha.
Unacheki kwanza first vile alianza kumpiga nini mateke, sawa?
Haikunifurahisha.
Then the second time jamaa kakam nikawa alienda akabonga ama kuna kichele alijengwa. Obvious kuna kitu tu hadi
But what was the cause?
Bro, kuna
akatulia, unacheki? So bro, hata venye umesema ni poverty juu huyu jamaa ako zile za like ni sawa amenigonga, naweza mpeleka mbele, but maybe ile ganji ndapewa kupata mboka ingine itakuwa ngumu juu mzae ukiangalia ame age, sawa? But deep down ako zile za like niko na watu yuko chuo, niko na wife, maybe hayuko mboka, si ndio?
Kuna watu wako zima mkebe.
Yeye ndo breadwinner, unacheki? Yeah, so mimi naweza sema ni sawa, sometimes hata iko akue juu, apologize to retain job, iko tu sawa, but si fiti, si fiti, si fiti.
Ya ku apologize.
Yeah?
Si ni mchingo ali apologize.
Alisema huyo jamaa alisema amemsamea.
Bro, saying sorry costs nothing.
Alisema amemsamea.
Saying sorry costs nothing.
But bro, mi sidhani na I think kuna jamaa sijui ni Saudi ama ni wapi.
Alipigana na msee job.
Hebu sikia, alisema hivi ati Kenyan worker seen being harassed by Chinese employer says he has forgiven him and will continue working there. Manjo.
Kuna msee alipigana huko, ni Mkenya, alipigana huko na mchinku, na Msaudia. Huyo Msaudia akaumia, later after some few days akadedi. Huyu jamaa unajua alikuwa anahangiwa hata familia yake hapa hapa Kenya. So alikuwa na wana plead waende at least hata wamuone before akuwe hanged. Kulikuwa na hiyo issue. Niambie sasa huyu mchinku. Hii si incident imehappen hii month ama the past 2 months. Kuna huyu mzungu alitemea nani karao mate.
Mate. Do you know ameachiliwa bro? Ati kuna juu inasemekana juu ya?
Eh?
Ameachiliwa juu ya nini?
Mi karao nikuja nifanye hivi, manzesi atanipiga risasi. Si yangu imeishia hapo.
Sawa, uko na nini
Nifanye
Imeisha.
utampea karao?
tu hivi, nifanye tu hivi na sina.
Eh? So unajua mazee tumefika mahali msee anaangalia huyu unamfanyia hivi is going to do nothing. And I think hiyo ndio kitu inaturudisha nyuma sisi kama Wakenya. Eh? Kuna vile tumerate wengine alafu sisi wenyewe wewe sahi ungekuwa wewe ndio umepigana hivyo.
Like tu
Niambie ungekuwa wapi? Ama wewe ndio ungepiga huyu mzungu.
Bro, sasa mtu wangu ungekuwa
Tuseme
Ungekuwa wapi?
mbali.
Ungekuwa wapi?
waka ni ange kwa boss. Yeye ni Mwafrika, amepiga huyu mchinkuni waka.
Ni waka ingekuwaje?
Sasa hii ingekuwaje? International relations ingekuwa, CNN ingereport, BBC ingereport.
Bro, ingekuwa ngori. Alafu juu jamaa na ganji, we tu jua kana ganji. Walai.
Mimi husema hivi daily, sisi bado tuna coloniziwa na tuna coloniziwa na sisi wenyewe tunajiweka kwa position yenye tunaweza kuwa colonized, unaona?
So what are we supposed to do according to you?
Mi bro, I think pia wewe kuna ile value unakuwaga nayo, dignity yenye uko nayo, unaona? Like mimi yani ningekuwa napigwa hivyo pia mimi ningezirudisha, si video iko evidence, ningezirudisha. Lakini haingesaidia, si ndio?
Lakini juu haiwezi saidia.
Haingesaidia. But on a normal, huyu msee amekudharau. Hiyo kitu ita happen tena. Unaona? Juu tumeienable. Sisi tumenyamaza, activist wale wanaongeanga. Sitaki kuingia kwa mafeminist. Lakini ingekuwa ni dem, tungekuwa na holiday ya siku 3.
Ingekuwa ni mdem kabisa.
Msini quote, msini misquote. Tungekuwa na holiday ya siku 3. Unacheki? Lakini juu ni ndume, si apambane na hali yake.
Honestly, wewe uliwatch hii video. Nini inaweza kuwa ilikuwa cause huyu jamaa kupiga huyu Mkenya?
Si unajua tu kuna zile ma frustration.
Ma frustration.
Buda nimekwambia udu hivi.
So this guy was against frustration.
Cheki. Utapata hivyo. Maybe nimekwambia udu kitu fulani, aja tu venye mchinko alikuwa anataka. Unaona? Akajam. Unajua kuna kwa wase wa temper. Bro, watu ni tofauti. Vile mimi ujam, si venye ujam ujam. Kuna mwenye atajam, cool. Kuna mwenye atajam, sasa ndio anakuwa violent. Unacheki? But si fiti manze. Poverty tu ndo inafanya tu tunajilower down manze.
Poverty ni enemy, but manze pia
But one thing mujua bro, unacheki huyu jamaa venye alipigwa angerudisha ngumi. Do you know hata ingeenda kotini huyu mchinko angeshinda? Ganji, money talks bro. Money talks.
Lakini in war we kuwa the bigger person. I accept apology, but me I think singeendelea kuwa kapo. Sijui circumstances zenye zimemhold. Maybe ni vitu zenye hata sisi tukiwa kwa position tutabaki, but Kenya na pray tu ni tutoke kwa hiyo comfort zone, hiyo zone yenye si comfort zone, tutoke kwa hii umaskini, hiyo zone ya umaskini yenye inakumake una make decision.
Ndio hiyo sasa. Yeah.
Una vitu zenye ungefanya ukiwa kwenye do unazifanya ukiwa maskini, unacheki. Me I think hiyo ni kitu ilinibo sana. Juu hata hadi wa leo ile story ya Super Metro bado unibo. 30 bob inafanywa na indusha nje ya matatu.
I'm surprised of one thing, eh? Mara mingi unaona ile state tuko sahi kama Kenya, tuseme nchi yetu Kenya. Mara mingi tumefika mahali kitu ikifanyika, like tuseme youth for youth, eh? Ma youth man, kuna venye tumekuwa na umoja of late, eh? Tunaona kama uliona, I saw a story ya huyu jamaa, wacha turudi nyuma kidogo, ule Kaluma boy. Uliona venye majamaa walimsaidia.
Manze
Niliona issue pia ya huyu jamaa wa Ena coach. Nimeona mazee kuna vile wa Kenya they are working out their ways, ni kama vile wanataka kumfikia.
Huyo mkono sijui
What are they saying about this guy? Do you think maybe kunaweza kuwa na kitu? Ama Wakenya wenyewe? Ama pale wenye wako pale nje?
Watoke Wakenya ni watu generous.
Sijui wanaonaje?
Kenya, hata nilicheki globally tuko sijui number 3 kwa generosity.
sana sana bro.
Kuna hizo initiatives ni mob sisi kwa sisi.
Si hata wewe unipige walai waniokolee.
Nani?
Jamani finye.
Wanasaidia human beings, not monkeys.
Wadi mfinye, anataka tu mfinye.
Ati anifinye.
Si unataka kufinye sijui ufanywe nini? Anataka kuchangiwa.
Check, ikifika ni kwa kufinyana sinua pesa pesa. Mfinyane. Please get a room.
But anyway, Wade, hata kama tutasema sijui tujitoe kwa hii poverty bro, ni ngori.
So bad, eh?
Juu kaa sahi bro, hata kupata hiyo capital, hata kufanya nini.
Ni ngori.
Kuna ile place, kuna wale wase wa hand to mouth, unacheki? Yeah, so vitu hata ukiona msee ameamua kubaki mali, Huwezi jua ile shida uko nayo si yako na hiyo shida.
True that.
Yeah, kuna reason mbona aliamua kumsamea abaki hapo.
Na mimi kenye naweza ambia mayouth ndio kusikuwe na mtu mwingine kama huyo, si ndio? Siwache mazee to work. Unajua sisi tunataka soft life.
Bana, bana, bana.
Hakuna msee apendi kitu rahisi, kitu yani kitu umetulia tu pale kwa
Exactly.
Imekam.
jacuzzi unaoga tu pale mdogo mdogo. Hakuna mtu apendi hiyo. But manze kuna kuwaga na ile kitu inaitwa process. Hiyo hatuwezi ruka.
Process. There's always a process.
Bana.
Hatuwezi kabisa.
Tunatakanga luxury but discipline hatutaki kukuwa na discipline.
Hiyo ndo kitu mbaya, si ndio?
Discipline inamaanishaje? Save your dough uko nayo, enda hiyo mjei consistently. Jiweke goal, set goal. Tuliambiwa na malaika to set goal aje? 5-5 ama 3-3. We set hizo goals, si ndio?
Zenye tu utaweka iko sawa.
We Morio manze, hakuna mtu atakuja kukusave.
Work on them. Hakuna bro, hakuna,
Hakuna mtu atakuja kukusave.
Ndugu yangu,
hakuna. Ni wewe tu sasa.
Ingekuwa
nilianza kusave kitambo nibaidinga mazee nikakula hiyo do.
wacha niende tena kwa wacha tena ni attack. Leo najua DM zangu zitakuwa na maani wengi. Wacha tena ni attack. Sawa? Kuna ule madam video yake ilileak.
Lazima nakuga ataka.
Kuna ile video madam wake ilileak. I think ingekuwa my fellow man video yake imeleak, angesaidiwa.
Angesaidiwa kabisa.
Hiyo nimeiweka out there.
Ni ngapi zimeleak?
Ni mingi sana.
Ni tubonge tu.
Ngapi
Kuna ile ya Ones ilileak juzi, uliona kwa Telegram?
Nilicheki.
Guys.
Lakini sasa ile sikuelewa.
Guys, guys, uongo jo, uongo
Ile group ya Kilimani.
Ilikuwa ni kucha ama?
jo.
Kuna group ya Kilimani, kuna jamaa hapo anafanya mambo yake anafanana na Ones walai.
Msikue. Cheki nijaribu.
Lakini unajua iko na hiyo vida yake ilinibamba, haiko na GB mob, ilikuwa tu ni kwa 4G, 4 MB.
Bele Ones wewe ufanya nini? Jamaa wangu ufanya nini wazee?
Hapana, cheki natoka hapa tu.
Enda home, enda home, enda home.
Sasa, msikue hivyo. Cheki, cheki. Hakuna guys, hakuna mahali nilikuwa.
Anaambiwa Onesmus unataka iPhone 17.
Lakini ukumbuke huyu jamaa ndio role model wako.
Panda bed. Anaambiwa
Nani?
Usisahau jamaa ndio role model.
panda bed.
Nani?
Ati nani apande bed? Ngoja kwanza. Nani apande bed?
Selembwa panda bed iPhone 17.
Nimekuambia niliona jamaa kama huyu jamaa hapo. Na hizo zimelikwa, Kenya hawezi tusaidia. Hawezi saidia Ones.
Wadhani mwana leo tangu tuanzage hii podcast sijaona Ones.
Nini? Unasema du?
Hata post zake siku hizi zimeng'ara bwana.
Tulia. Sijaona Ones ati unajua hadi anasoma quote, anaweka hivi ndio tuone simu ni
Ni mpya.
Wacha shati.
Lakini my brother, usijali.
Hii shati bila 2000 huwezi toa. Huwezi toa kwa ile hanga, huwezi anua pale.
Hauwezi, unatoa wapi? Huwezi.
Hata ndio uambiwe bei.
Huwezi ulizia bei kama una dhao mbili.
Huwezi ulizia, huwezi.
Jamaa. Guys, guys, ni uongo jamaa.
Lakini I'm challenged, wewe ndio role model wa huyu jamaa.
Yaani
Mi
Si huyu jamaa.
azi, haiwezi bana.
Wewe si role model.
ni role
Ai, eh?
Huyu si role model.
Wangu.
Lakini nimekuambia pale nyuma manzee, huyu jamaa sikue.
Hebu niambie kwanza nini aliduko wewe?
Jamaa si nimekuambia ilikuwa nimchukue na dinga. Dinga yako ikakuwa na mechanical problem.
nani alidu? Uchukue nani?
Wewe ilikuwa ni kupik.
Si hukupick. Mbona unakataa leo?
Nani anipik?
Huu, ai.
Wanga na kupik, ambia Wakenya.
Na gari na kwa imeandikwaje? Utataja hiyo.
Wanga na pick.
Driving school.
Jamaa jo, imekaa mbaya. Mtachoma.
Jamaa anaamua kutembeza tu gari ya driving school bana, ni
Gari ananikujia.
Unaharibu bwana.
huku. Unakujaje? Hii lazima ni bana. Mimi nimenichomea. Unakutembeaje na driving school?
Sikiza, mimi nakwambia. So huyu jamaa si gari yangu, ile ni gari yangu yenyewe mimi nakwambia. Ikakuwa na mechanical breakdown.
Alikuja na gari ya Tos promotion.
Sikiza.
Wacha bana. Urudishe gari yenyewe kwa kampuni ukimaliza kazi.
So wewe sikiza, nakwambia kitu role model wako anafanya.
Iko na vumbi na ni gari ya Tos.
Haijaosha.
Nakwambia venye role model wako ana behave.
Wewe, kata your role model.
So ikabidi dinga yangu ikakuwa na noma. Wacha ni cut the story short. Si nikaachana nayo, nikachukua bike, nikafika nayo pale teketeke. Ikabidi ni request Bolt manze. Si nika request, hakuwa na data. So ange request, nika request. Mimi nikajitolea nikae katikati yake akae nyuma watu wajue nani amelipa. Ni yeye. Ni yeye. Ushaelewa?
Kwa gari.
Ai, si kwa Bolt manze.
Oh, nduthi.
Kwa nduthi, si ulikaa nyuma yangu.
Mi hata shosho yangu ama watu wa kwengo wakisikia anapanda nduthi, they'll be so surprised.
Sasa mazee huyu jamaa amenishika kwa hii nduthi mazee, mimi nimeboeka jo.
Mkapanda.
Sasa kama huyo ndo amenishika mbaya.
Amekushi?
Mara hii wallet imebeba nini? Na wallet iko nyuma, msee atajuaje wallet iko nyuma?
Unasema alishika mafurumbanya.
Mara sasa unajua ule jamaa pia, jamaa wa bike mazee, alikuwa anashika my emergency. So saa kidogo tu ako hivi. Saa kidogo tu ako hivi. Na hivi bana mimi
Majamaa,
Ulikuwa una enjoy, ulikuwa una enjoy.
sijafurahia.
isho.
Mimi nilikuwa naboeka mazee.
Nyi majamaa wawili sijui nini bado.
Alikuwa anaota, alikuwa anaota, alikuwa anaota.
Mimi nilikuwa naboeka walai, lakini mimi jo.
Kati ya wewe na nani alikuwa katikati?
Wa?
Unajua niliambiaje? Wacha nipande hapo juu. Hapa nipande hapo mbele. Hapo sasa sijui mimi nilikaa kwa chuma bro.
Ndio.
Nilikaa kwa chuma nikaweka jacket hapa. Juu manze juu.
Aduna kazi yake.
Ziliweka jacket ndo.
Ah, huko ka jacket wala. Huyu jamaa bwana alisonga bwana kan bwana ati hapa nyuma bwana anaweza anguka niko kwa keria.
Guys, guys, guys. Hii show tuko na watu kichwa huenda kidogo kidogo.
Wazee kama huyu jamaa ndio role model. But anyway.
Uko na dem? Uko na dem?
Jo.
Hawezi kuwa na demu, hawezi kuwa na demu.
Shida inaanzia hapo. Shida inaanzia hapo bro.
Watu wako na demu huonekana.
Ndio maana hata reception ukiambiwa hi karibu usha fall in love.
Niko personal mazee, niliachwa bwana.
Fall in love na kila mtu.
Bana.
Niliachwa bwana, ndio niko kwa harakati za kutafuta. Jo.
Utapata bro kama uko hapo nje na unataka mwenda wazimu.
Mapenzi Tuko nao, wako tu, we DM tu, we bei ya jioni.
Mwenda wazimu Pro Max.
Pop 2 Ultra, nataka nianze na Pop 2 Ultra. Ama 17.
We show ya leo tulikuwa na guest na ndio huyu guest hapa hivi.
Manjo.
Ah, big man mazee, big up Joe.
Karibu, karibu. Wapi nduru ya Ones?
Karibu sana.
Wapi nduru ya Ones?
Yeye ndiye ako na nduru za kuaminika.
Nipigieni. Acheni. Cheki, nikaribisheni tu, nikaribisheni. Niko ready kuzipokea.
Leo hii show tuko na guest.
Nikupe nduru za kuaminika.
Si wale wengine wamfanyangi hivyo, nifanye
Unataka nduru na mayowe?
Unataka nduru za mandume bro, uko serious?
Okay.
Unataka nduru zetu jo.
Tutoeni hadi base basi. Haya.
Aya. Alright. Leo kwenye show tuko na mwenda wazimu.
Lakini ukimwangalia unaweza dhani anafanya welding.
Mafuru banya.
Right. Ukimwangalia mbio utaweza fikiria ni mzungu.
Makwela mkairada. So Ones, karibu kwa show.
Anyway, karibu ndugu yangu.
Najua sasa kujuangi.
Welcome mazee.
Unajua?
Manze nimefeel fiti.
Hebu mkumbushe kwanza ako podcast gani mazee?
Najua hata huko nje watu wakiji associate, wakiulizia Ones wanasema ule kuna okay, wachana na Wade. Kuna ule mwingine huyo anakuaga naye hapo. Huyo mwingine, huyo mwingine mkonde huyo mwenye ana ndevu. Ndio huyo hapa sasa leo. Anaitwa Onesmus.
Ni huyo mazee.
Manze usikie hata isiye sabika ni kibao.
Onesmus, yeye ndo namba yake inakuaga hapo down.
Inakuanga hapo chini mazee.
Inaletaga? Namba inaletanga?
Siku acha jeki.
Niseme
Sasa mshaenda mbali.
Inaletaga Rose.
Oya.
inaleta Rose Kioko. Basi ukitaka kujua hiyo jina mazee mtumie. Karibu ndugu yangu Ones mazee.
Mtu karibu bro.
Utatuambia your experience with the jokes za Kibuda. Ulijuaje jokes za Kibuda?
Mi asanteni sana jo, na feel welcomed. Nini wasi wa juu? Pia mi ni msee wa juu. First of all, congratulate myself, si ndio? Jo, Jokes za Kibuda imekuwa fiti. Tulianzanga kimchezo. Ni ile tu mchezo. Uja.
Na bado ni mchezo.
Na bado tunaendelea mchezo, si ndio? Bado nyinyi mnabambika, si ndio?
Mchezo ni role model wako.
Usiwahi nishika hivyo tena, usiwahi nigonga hivyo.
Leo usishike shikane. Huyu guest ana misbehave we.
So, swali ilikuwa mali tumeanzia ma
Swali ilikuwa we penye like experience yako imekuwaje na future, we future yako kama Onesmus kwa joke za Kibuda.
experience yangu.
Exactly. And my youth pale nje mazee wanasemaje?
Juu alikuwa ameapply green card. Yani okay, mimi sijaisema kwa show Ones alipata green card. But akaamua endi juu ya joke za Kibuda.
Alipata green card. Lakini bado anavaa yellow.
Yani alikata majuju yangu bro.
Sema juu ya podcast hata ujinga. Huyu jamaa ni nini?
Atiju yako.
Utaharibu. Guys, I'm straight, I'm
Mgeni, visitor,
Straight as an arrow.
so,
you refuse green card because of
Ones, uko single?
si wacha nijibu ile swali lingine.
you refuse podcast
Usianze kuwa personal bana.
because of
So, mi personally, mi na feel fiti tukianza hii stuff hatuko tunajua itakam kufikia place kai. Yeah, nimependa experience iko fiti from Kejani, from studio Jogoo Road hadi huku Lavi, si ndio? Na feel fiti. Bado goal yetu tunataka tufike pale, bado hatujafika, si ndio? Na unaiona bro, unataka kumeza mic ni? Ni nini?
akifikiria ule kata kwenda majuju yake anashikwa na stress mazee.
Ni nini? Sema podcast. Sasa sana za kusa kwenda majuju jamaa.
Si ni role model.
So unajua kuna wase wakianza kitu, kuna mahali hufika tumepost ka saa hii. Kesho unapata hata haijasonga. Wote kile morali inaisha. Bado si tukiweka tulikuwa tunaona okay haisongi but tunajua ipo siku, si ndio?
Walai. True that.
So hivyo tu pole pole, consistency, bado hata kama hazisongi bado tu tutapush tu, si ndio?
True that.
Yeah, goli yangu manze ni tuone tumefika kileleni jo, si ndio?
True that.
Yeah, one step at a time, si ndio?
So tunafaa tufike kileleni eh?
Yeah.
Nataka kumuuliza swali deep.
Hiyo Kileleni hiyo.
Azia Kileleni.
Hata hiyo Kileleni mi kidogo we.
Ones. Actually hata wacha
Kileleni, Kileleni wa jameni, Kileleni.
Kileleni si Kileleshwa.
vitu ndogo zuku excite.
Kileleni naye inanibamba.
So Kileleni ndio inafanya ucheke.
Kileleni bwana, mimi inanibamba. Ni sawa, endelea.
Wazazi wa Madollar wakiwa mahali pale wanawatch na wakilia, wakilia.
Tuulize kijana wangu.
Si juu ya emotions, juu ya ujinga wanaona pale. Walikulea tu vizuri.
Mazee mimi ndo tegemeo kwetu jo.
Kama hii world aunge exist, amnge exist. Kama hii world amnge exist. Si ati amnge ati mmededi ama mkufe saa hii.
Hatungezaliwa.
Kama mngezaliwa, amnge exist.
So wazee wangetumia protection, sema hivyo.
Kama mnge exist, hii world ingekuwa ina miss nini? Tunaweza anza na Ones. Hii world inge miss nini?
Hatunge miss kitu, acha nijibu.
Labda ingetumiss.
Bro, elewa swali yangu. Wewe kama Onesmus, kama ungezaliwa, haungezaliwa, unge exist yani, unge exist.
Mimi Ones.
Hakuna Ones.
Yeah.
Sasa tumekurub off.
Hakuna Ones yani, in short hata hayuko
There's no Onesmus.
Umemrap.
yani.
Sawa.
Ni nini world inge miss?
World inge miss. Hizi ni miss juu siko.
Bro, uelewi swali yangu. Okay, acha tuende kwa Madollar.
Hebu uliza huko.
Ukifikirianga Google.
Ati nini inge ni mi ninge.
Oh, ni mimi umeniuliza?
Ni in short, ni nini unaleta kwa hii world yenye tunahitaji, yenye kama uyuko tutaimiss?
Okay.
Achana huyu jamaa ameshindwa, acha nikujibu.
Ni okay, ndajibu tu.
Kwanza world inge miss. Mzee mtu handsome. Mtu fiti kama mimi jo. Mtu straightforward. Mwenye
Sitakula sapa leo.
world inge miss tu mtu tu fiti, mtu best, mtu roho safi.
Ungezaliwa mdemu ungekuwa na watoto sita, ungeitwa mama sita. Anyway. Wewe unaonaje?
Mimi nasema vile mimi najua na wase tume associate na wao wange miss hiyo vibe.
Vibe.
Hiyo vibe tu.
World.
Na storyteller, wanakoga storyteller, wanajua si wananijua jo.
So world inge miss storytelling. Very nice, very nice, very nice.
Kuna swali ilikuwa unauliza?
Mzee world inge miss mtu mfani jo.
Very nice, very, very nice.
World inge miss mtu the funniest guy.
So, wewe unajiconsider funny?
I'm funny.
Swali zikam.
Na hii itakuwa mara ya mwisho kuja hii set. Umesikia?
Mtakosa viewers.
Unajua by the way analipanga ndio akuje.
Mtakosa viewers.
Hautaka tu au lipa tu za macho na kam.
Huwa analipa.
Kama zangu leo nililipa lakini umenishikashika we. Sawa tu.
Na wewe.
Nililipa bana nikaguzwaguzwa.
Unaweza kuja ukae hapo penye unakaanga mimi.
Jageni, kaa hapo, kaa hapo. Ndio maana mlikuwa na kwa nduthi naye pamoja, ndio huyo hapo.
Huyu jamaa atakushika. Unajua mimi ni mkali, hawezi nishikashika sahi.
Ayo Ones, uko single? Naona watu wanazumbuka pale mtandao sana.
Wakisema?
Unataka nani?
Ati Ones.
Ati huyu jamaa. Jamaa yangu basi. Mnaniangusha. Maisha mafikisha kwa huyu jamaa.
Single life mi niko
Huyu jamaa kitoa kofia na toa shades.
So acha ajibu swali.
Huwezi jua ni sio mwende.
Mi niko single. Mapenzi kidogo unajua bro, kuna vile unaweza taka kuwa na msee fulani, maybe utakuwa na yeye but katikati vitu haziendi vile.
Ushakuwa emotional. Ongea bwana, changamka.
Unaona? Okay, vitu haziendi vile ulikuwa una expect, unacheki? So kitu ingine utu uanga kasi ma vijana na madem pale nje.
Uligongewa bro.
Expectations, unacheki?
Kugongewa pia iko tu sawa. Hatutacheka.
Inaweza gongwa na ukose kujua.
Kweli.
So unaona haina mark. So unaona haina mark.
Nini hiyo kwanza? Nini?
Haina lasi.
Matufunyulu.
So unacheki, so ni ile tu unakaa unasema ule msee mfiti atakam. Msee mfiti ni nani? Ule msee mtakuwa compatible na yeye, unacheki? Yeah, God's time is the best, unaona? Yeah, hata unajua hata sasa maybe niko single, si ndio? Siwezi enda kwa maybe ule unajua hoeing is expensive bro.
Unasemaga daily.
Hoeing is expensive, yeah. So ule msee tu atakam true. Yeah, kipa pia msee mmoja ni usafi pale nje. Yeah, usiende ukifinya finya, kuna soul ties jo. Zitakuhunt.
Soul ties zitakuhunt.
Zitakuhunt manze. Hiyo story si bonga. Yeah, so iko hivyo jo.
Madollar West akuuliza kama uko single.
Mimi hadi usiniulize manze.
Huyu ni Father Abraham.
We hata mtu akikudate hiyo ni job tu. Na ameenda amepanda juu ya ceiling. Unaroka juu.
Ako wapi?
Bwana jamani ita Father Abraham tena wewe unasema nikomboka we.
Guys, cheki, tukiwa bado kwa hiyo topic nilikuwa nataka kuambia kitu fulani.
Manze ni uongo, kila kitu watasema manze ni uongo.
Aje.
Kuna
Na Mwakenya ni ya nini?
Si Mwakenya.
Oh, ni text umetumiwa.
Si aliweka screen saver. Sasa aliweka screen guard.
Oh.
Ah, msikie hivyo, kuna kitu nataka kusoma hapa hivi, sawa? Kuna hii kitu fulani inasemaje, I will choose a kind person over religious person any day, anytime.
So unatuliza kaa tuchukue kindness ama religious?
So wade ukisikia kitu kaa hiyo,
Bro, mi naendea kindness.
si ndio? Wewe unaenda
It depends.
na
Depends with the kind of person you're meeting.
So,
uko freely.
uko free lini
Ati niko freely. We, mimi siwataki.
tuende school fees?
Oh. Ama sijasikia swali.
Ulikuwa nini?
Ati mnaniuliza niko
Cheki.
Umeulizwa
Cheki, inasema cheki na
free lini? Acheni ufala. Acheni ufala walai.
kwa mtu unadai utachagua kindness ama religion kati ya
una prefer msee religious ule ni wa church tu.
Okay. Utaniruhusu nijibu hiyo swali hivi.
Jibu tu kwa sawa.
Upande ya religious, kumbuka holiness is personified. Watu wanajifanya huko nje mazee. Mimi nishajikuta kwa situation na We, mimi si kama
Naona unakaa sasa, unakuja yani.
Si mniruhusu
mazee, huyu jamaa, we si utoe huyu jamaa hapa kwanza.
Simuache tu, simuache kuwa tu hivi sensitive,
ni left.
Mimi naanza kuwa na sense, alafu huyu
tunabonga.
Mniruhusu ni left.
jamaa sasa.
Au wacha kunishika.
Alafu sasa anasemaje mimi nakam aje?
Utashika na kama, eh?
Azini una
Bro, mazee,
Umoja.
Ish.
Unatakaje?
Cheki, anajamnika kitu.
Unaanza kutaka matakwa zangu we.
Cheki. Unajamnika kitu ufanyangi,
We. So mazee, holiness is personified. Wengine will be holiness personified. Personification ile wanatupea huko nje ni kama wameokoka, watoto wa God. Lakini mazee, ungenao mtu kwa keja kana yeye, nakwambia you'd be holding hands each and every night, mnaomba, lakini kesho yake anaweza fanya anything. So si eti sipendi mtu aombi, mi napenda mtu anaomba, na si eti sipendi mtu wa church, sio mbaya, lakini kindness kidogo mazee, I would go for that
So we'll go for kindness.
kindness.
Uko sawa wade?
Mimi nilisema naenda kindness to support my answer. Unacheki kwa hii life tunailive once. Unaelewa? Na hakuna mtu anajua ashai live kwa hii life, kwa hivyo hakuna mtu akona blueprint ya hii life.
True, true that man. True one.
Exactly.
So ujui the minute, the hour. So mimi naweza ambia msee like kuwa anything in this world, kuwa mwizi, lakini kuwa mwizi kind. Kuwa pastor kind. Kuwa karao kind.
Kind usiue, si ndio? Kwa mwizi usiue.
By kind namaanishaje?
Kwa mwizi we.
Show kindness. Unaona?
Mtu anakaa mwizi hapo katikati yetu.
Jocha nikwambia, unacheki venye tu Osto alisema hapa hivi, wacha tu kile uchukulie tu ka joke, yani usikuwe too serious, unaelewa? Unacheki ngori yenye unafikiria saa hii unashindwa manzee nitatoa wapi sapa?
Yeah, true.
Kesho itafika, utakuwa bado na hiyo ngori, utakula sapa na utakula, unacheki?
Na utakula ujume kulaze.
Na utajua umekulaje, but utakula, so unacheki? So hata nikiwa na struggle kwa hii life yangu, niko na mtu hapa tu kando yangu manzee, ananionyesha hiyo smile, ananionyesha hiyo kindness yani. Na mi pia nikuwe source of kindness yake, unacheki?
Yeah, true.
Mi naweza choose kindness. Religiously, hiyo ni religion ni personal, unaona? Unaona? Na kukuwa Christian haimaanishi wewe ni religious.
True, true.
Unacheki? Religion, what is religion?
Exactly.
Religion, sasa hii ukisema religious unamaanisha religion. Hiyo ni Christianity ama Muslim ama Hinduism.
Exactly, yeah. Dini tu yote.
Ni dini yani. Unaona? Tuseme Kristo, tuseme nimepatana na Mkristo. Kitu kaa hiyo, si ndio? But sim kind, bro. Acha nichukue hiyo kindness mtu wangu.
True, si ndio?
Acha nichukue hiyo kindness.
So mi hata after tu niliona nilichukua kindness. Bro, kuna one thing mi hata niseme leo ni kitu nime experience na ni wasi nimepatana nao, sawa? So bro, one thing, nachukua kindness, sawa? These people mostly huendanga church. Siku hizi imekuwa ni kama place ya kujificha, okay? Okay, singilili churches ama nini, but hii ni kitu real sense wase.
Sababu si zote pia ni mbaya, zingine ni fit, yeah.
Yeah. Pia unajua ni msee mwenyewe, personal life ya msee, si ndio? So mi usemanga bro, unaenda kuna wase percentage kubwa sana unaweza uliza wanaenda church kudu, hawajui. Kuna ule msee anataka shawe aende church. Yeye ni church goer, najua ameenda kudu, sawa? But kuna ule mwenye anajua nimeenda na tatoka na verse fulani, na hiyo verse nimetake na kam kuifanya nini?
Kui practice mazee.
Kuipractice, una get? Hao ni watu wawili tofauti.
Tofauti kabisa.
Then kuna hawa wase wenye huenda in the name of wanajificha kwa church. Unakumbuka kitambo it was said like mke mwema anatoka wapi?
Kwa Mungu.
Kwa kanisa, sawa?
Uliza huyu.
Kwa kanisa. Nowadays bro, si hiyo design, sawa? Then wase wengi wamejificha ile design, najua Wade ni wa church ama nani Madola ni wa church. Like mwanzo nakupea that respect.
Exactly.
But ukishatoka kwa hiyo church, vitu unakam kudu nje, okay, church mostly sisemi kubaya, imejaa hypocrites.
Exactly.
True or false? Mimi kitu bro najua.
Ni ukweli kabisa.
Utakam utanipreachia manze, utanipreachia sawa? Tumetoka church, okay? Tumepatana pale nje. But I'm like nimeshatulia, nimepause. Huyu ni Madola mwenye najuanga kwa church. Manze zi haiendi vile msee najua wa church anafaa kuwa ana react.
Ana behave.
So niko na swali kwako.
Ama characters unacheki.
So mna pick kindness.
Mimi na pick kindness ile design ya okay, kind.
But una pick kindness juu church ni kubaya ama una pick kindness juu unataka kindness?
Mimi na choose kindness. Juu msee akiwa mkind kuna vitu hata do. Unacheki? Kuna vitu hata do. Hata hiyo like kukua hypocrite bro haitakuwa. Juu unajua wadu ukiwa mkind kuna vitu mo, unajua kind bro inabeba vitu mob sana.
Exactly.
Kuna vitu hazitakuwa. Like najua ama ni mkind. Manzi hizi enda kunibonga pale nje, siwezi pata akisengenya jamaa fulani. Yeah. So ni hivyo. So yeah, topic big sana but
What the way reason yako ya kuchukua mtu kind ni
Kwa podcast gani?
naisha leo hatuna waba. Rada.
hatuna maji.
Hatuna waba.
Anasema nipe hata soda wala.
Hizo wade majigo.
Ndio maana huyu jamaa ananiuliza mbona nachukua kindness.
Lakini mbona mimi
Wacha nikuwe kind. Wacha tu nikuwe kind.
Oh.
Acha kuwe kinda kujibu.
Nikwambie, wacha nikwambie, when is stupid in kindness.
But kuna kitu na ningependa niambie majamaa wangu pale nje.
Tukiwind up, producer ametunyongea time.
Amenyonga. Mase, kuna kitu ningependa kuwaambia.
Wagwan.
Ukiangalia kindness and the religious thing, kuna vile watu tunafanya mambo ikuwe tofauti na ikuwe mambo makubwa. Because hatujasema tunaingelelea church sana, sababu wazazi wetu ama ule mtu bado tunaweza ita mzazi wanaamini kanisa. Na hatujasema ni mbaya, that's their own way.
Si mbaya.
But tafadhali tunaomba tu msi understand, msi misunderstand, but you understand it please. Ukiangalia kama saa hii church mingi, churches mingi sana unapata pastor akihubiri tu ama kwa hizi dinga si upanda. Mtu kweli anafanya mambo ya God hata kuja anze. Na hata wewe ukienda kanisa matoleo, hakuna siku utatoa shilingi 10 utarajie gari. Hakuna siku unatoa shilingi 50 utarajie nyumba Kilimani. Kama saa hii mimi nyumba zangu zenye nimebuy Lavington, si eti imekuaje. Okay, but before that, remember this Ones,
Guys, so majamaa imekuwa tu show fiti.
Imekuwa show poa.
Imekuwa show fiti.
Hii kamera zima ya huyu, zima kamera ya huyu.
Imekuwa show poa sana. Tumebambika.
Honest tu, tukimalizia.
But get to know this.
Sasa kwa hizo maploti,
Get to know this. Kabla nimalize, wewe sikiza. Ukiangalia pale kwa Bible, kina kitu ina, let me be kind.
Be kind, be kind please.
I'm now kind. I'm now serious. Ukiangalia pale kwa Bible, kina kitu inaitwa hierarchy of beings.
Yeah, true.
Tunaanza na nani? The supreme being ambayo ni God.
God.
Alafu ndio sisi huku tunakaa huku chini mpaka huku mwisho.
Yeah.
Lakini siku hizi watu wenye wako church ndio wamekuwa supreme.
Yeah.
Meaning that hierarchy wameenda wakai break na wakai turn down. So hapo ndio tunafanya ile kitu Ones mwalimu wako wa primary ama wa nini alikuwa anakuambia, appearance is deceptive. The way you see things is not the way things are in real nature.
True.
Wewe unaona huyu jamaa anapiga hapa kizungu yake mahubiri, lakini behind the scene mazee huyu jamaa ni mtu wa dhambi.
Kweli, I think una make sense. Naweza kuadvise kidogo. Unajua venye umetuambia maploti, uko na maploti. Hiyo ni manifestation. Unaweza pata hizo maploti, unaona? Umesema uko na gari, unaweza pata hiyo gari. But wacha nikwambie kitu moja. Ukiona hivyo sana, hata God ataka hivi aseme asi ako naye. Si amesema ako naye.
Yeah.
Asinipatie ingine.
Bana.
Lakini kumbuka God anapea mtu ako nayo.
Aseme hizo zimetosha. So unaniuliza kitu.
Hizo zimetosha.
Mazee mmeangusha iPhone jo.
Nilikuwa nasema tukiwa hii show, tukimalizia hiyo show, nilikuwa nataka ni dare Ones. Watu sasa hivi tutakuwa tunadare ma guest.
Wewe jamaa unashikashika hiyo mezako bana. Wewe acha tabia mbaya.
Bado siku hiyo. Usiku
Why are you gay?
Hii podcast ni ya heshima bana.
hadi
Watu wanawatch hii podcast manze ni watu wa heshima. Ni nini?
Uko na credit hapo? Uko na credit hapo? Hebu pigia Johnny. Mwambie manze, unajua Johnny mimi nakulove mbaya.
Na kulove mbaya, na kupenda.
Hapana, cheki.
Pigia Johnny kindness.
Ni best yako ama ni rafiki yako ama si rafiki yako?
Umechoose kindness. Umechoose, ni mori wake. Umechoose kindness.
Choose kind. Are you kind?
Mpigie tenje teke teke.
Are you kind or religious?
Teke teke. Teke teke. Wajamaa tukimalizia show bazee tuna appreciate sana hiyo support.
Lakini majamaa mko serious.
Ah, pigia huyu jamaa umwambie unampenda.
Si ile kumwambia namba ya umorio tu like ni
Ama ukule kofi,
Lakini you
beshte tu.
ama ukule kofi,
work
Ati?
ama ukule kofi.
ama kule kofi kabla ukule kona.
Majamaa. You just be nice guys. Haya.
Ati tukue nice, kuwa nice achela lotion ba.
Tuachie.
Tunashukuru sana kwa support channel manzee, muendelee kutusupport.
Let's keep on pushing, Joe.
To push tu jo manzee. Pia kuna partner, one of our partners AI Printing.
Artistic Impression.
Tuko na one of our partners, hata tuko naye hapa hivi leo. So tulikuwa na, tuko na partnership ya 3 months. Yeah, is it 3 months?
Yes.
So for any of your printing needs.
Wale ako grao wala.
Leo ni Monday, leo ni Monday.
Leo ni zoezi.
Gym ilikuwa asubuhi. Printing needs, for all your printing needs, cups.
Yes, exactly.
Difference ya cup na cup mlisema ni?
Wade. Wade. Ndio hiyo.
Nasema caps ama capes mazee.
Mwambie tu ubeshte tu.
Ah, zi.
Pigia the love of your life.
Mwambie hivi straight away.
Acheni hizo.
Mazee mimi nakudungia nilikuwa nitakuambia nakupenda. Hivyo si usiongee sijui kama beshte sijui nini.
Hivyo tu manze, youth for youth.
You to you.
Youth for youth.
Mwambie tu mazee nimesikia nimekumiss bro, I love you. Hivyo ushaelewa?
Bro, bro, uko sawa?
Mwambie hivyo.
Mungu asaidie asishike, acha ujinga wewe.
Mwambie hivyo.
Ndio nakwambia.
Mwambie mazee nimekumiss, I love you.
Halo.
Usiongee mambo mengi.
Ni aje bro?
Poa sana.
Mzee ndo unaamka nini? Uko fiti?
Niko tu.
Niko nataka kukwambiaje? Unajua unakuwaga mzee mgood sana.
We ambia huyu jamaa unampenda, acha ujinga. Venye umetuambia hapa.
Ni Madollar. Kuna ujinga. Sema tu.
Kwambiaje?
Bro, utakula kofi.
Utakula kofi.
Nakupenda kando.
Ai. Fika ndugu, ambia huyu jamaa umemiss unampenda. Acha hizo. Eh?
Wewe Johnny, maumbo nyinyi.
Hujamwambia umemiss. We Johnny. So
So guys, it's
Sasa
unapenda Johnny?
confirmed.
Mazee
Ones aliingia show akiwa single.
unajua
amepata mtu wake.
acha ujinga.
Sawa.
Ameona nani Johnny?
Unajua hiyo tunapelekanga hii kitu mbali.
Na mmesikia tu nyinyi wote. Eh?
Unajua kama singekuwa na unajua kama unajua tuache kuweka ati napenda msee fulani.
Ati kama ungekuwa hapa.
Ati ni ugay guys, kupenda kuambia kupenda mwenzako
So umpendi?
Bro,
ni
Hao wanaelewa.
mi wale mngeninyonga, mngenishika, mngeninyonga shingo.
Unaeleza nini? Ni wewe unaeleza nini?
wale Madollar akikwambia nakupenda
Anaambia
Wewe hebu tufunge show. Wazee muendelee kusubscribe.
Mazee.
Pia as you notice leo hatuna maji.
Na mkumbuko Nesto anawapenda mazee.
Wade sijui maji imeenda wapi?
Watu tumedoa. Si watu tumedoa.
Watu medoa. Maana unachikiona bado iko hapo chini.
Tuwekeza maji.
Kwa hata hiyo mbao jo, kuna maji ya mbao bado.
Tuwekeza maji. Na kama hata ni water.
Mkiweka za maji mazee, mimi nimewekeza macho. Kila mtu amevaa hapa za macho. Jo, sina za macho. Wekeza macho jo.
Taka za cabbage.
Niweke tu za macho yake.
Taka za cabbage.
Mkini support jo nitafika huko juu.
I see you. I see you.
You see me?
See me in the office.
Mazee shukran jo, big up man.
Shukran, adios muchachos.
Imekuwa fiti majamaa. Finyeni hiyo kengele man. Hiyo
Alright.
Ding ding.
nini?
All right.
Finya jo.
Uninunulie nyama choma.
Aya mchukulie. Aya cheki wale. Mninyunyizie
Nyunyizie maji Bwana, nitakase, niwe mweupe kabisa.
mnioshe nitakase. Uninyunyizie
Ndugu yangu mna mess.
Unioshe nitakase, mweupe kabisa.
niwe mweupe kabisa.